Welcome to our channel of Disciples Official TV Show. Make sure you subscribe to our channel.
Hey. Yes, my people. My people, my people, how are you ni? How are you, how are you, how are you, how are you? Hii maneno bwana inaendelea kuchemka, haya mambo yanaendelea kuchemka sana. Hii Malaika amesema ya kwamba kupumzika sasa ni mbinguni, hatutapumzika. Ameamua kupumzika ni mbinguni. Angali anang'ang'ana kuleta evidence. Hii mambo ni mangumu, hii mambo ni mangumu. Yanachosha mtu. Nilisema ya kwamba hizi vita ni ngumu. Hizi vita ni ngumu. Hizi vita ni ngumu sana sana sana. Na huwezi ukatoa watu kwa Senior Dave na Pastor J for now. Imekuwa worse. Angalia tu for a short time. Fuatilia wafuasi wa Senior uone wamefika wangapi. Wamepanda kuliko hao wengine wanapunguka, lakini wale wana gain, wanaongezeka. Hizi vita ni ngumu, ni ngumu. Nilikuwa nadhani ya kwamba vile hizi vitu zimetokea, so kila kitu kitatulia, watu watatulia wapumzike, but hii imekuwa ngumu. Malaika ameamua kwamba kupumzika ni mbinguni. Sababu ukiangalia ni kama walikuwa na Gaddafi wakapanga, but Gaddafi akamfail. Gaddafi akamfail, akaamua kivyake kila atakifanya. So amekataa mambo hayaishi, anaendelea kutuletea audio. You cannot force people to follow you ama kuelewa kile ambacho hawataki. Eh? Huwezi ukalazimisha watu kukusikia ama kusikia kile ambacho hawataki. Watu wengi wamesha move. Sababu kweli ulishatokea mambo haya, kweli ulishatokea. Kweli ulishatokea, kila mtu ameshaelewa ukweli. Watu wengi wameshaelewa ukweli. Kuna wale wamefunguka macho kuelewa kile ambacho kinaendelea, kuna wale hawajafunguka macho. But for me, Malaika ange move on, apatie watu kupumzika pia. Tunataka kupumzika. Hizi vita za mitandao zinachosha. Na by the way, vile naona hizi vita siishi saa hii. Hizi vita vile ninaona siishi saa hii. Malaika amekuwa akisaidia Senior most. Most. Malaika amekuwa akisaidia Senior mambo mengi kuliko chochote. Kuliko chochote. But wakati haya yalitokea, sielewi what happened. That mwishowe mambo ikakeuka. Sasa amekuwa enemy mkubwa sana. Mpaka tunaona akituma watu, naona mambo na Illuminati imeingia pale. Mimi ikifika mambo na Illuminati wanga nasonga kando, anza kumwambia Mungu atawale. Sisi tunaomba tu kwamba na ushindi wa Mungu, mambo yote yaanikwe, kila kitu tujue ukweli. Wenyewe wapigane wapigane, lakini lastly tujue ukweli. Niliwaambia ni kwamba yangali yapo. Mungu anaenda kuexpose kila kitu, hakuna kitu kitasalia. Au umeexpose wengine, acha wang'ang'ane, but mimi najua kwamba Mungu ni exposer kuliko mwanadamu, ata expose kila kitu. Na kile unachokipangia mwenzako kwa ubaya, mwishowe huwa kinakukula mwenyewe, maana kile unakipanda ndicho utakivuna. So kile Malaika wanapanda, kina Tande wanapanga, watavuna. Huku tumeona ile Tande amesema kuhusu Afisa Dennis. Imetoka kwa Senior, sasa imefika kwa Afisa Dennis, ya kwamba si IPOA officer, kwamba si ni mwalimu wa nini. Hii inatuchosha. Inatuchosha. Mbona msikuwe tu na umoja, mfanye kazi yenu kwa umoja, kila mtu aelewe laini yake. Sababu ukisema hata kwamba una expose, hakuna mtu atakusikia for now by the way, sababu kila mtu anang'ang'ana kuelimisha wafuasi wake waweze kumuelewa. Tande alifail mahali pakubwa. Angalia wafuasi wa Malaika, angalia huyo sio anaitanga mbu ama witch dog. Watchdog, angalia wafuasi wake, na angalia Watande ni wangapi, ndio umeanza.
Baada ya kutafuta vile utakuwa, umeanza vita kwa watu ambao maybe wangekulea, wakushike mkono, oh, umeshaanza vita nao kitambo, umejifanya kwamba unaweza, eh? Naweza sana, umejifanya vita. Kwamba mtu anapoongea unamdelete, unafanya nini, sijui nini nini. We don't care, we don't care. Tutaombea, sisi tunaendelea kuombea hao maofficers, tunaendelea kuombea Senior Dave and team, Pastor J, sisi tunawaombea kwamba Mungu awape hekima na awape kibali kwa sababu ya haya yote, ili ya kwamba wema wa Bwana ukaweze kuonekana. Hatuwezi peke yetu, tunahitaji neema na kibali, na tunaamini ya kwamba kwa mambo haya yote ukweli utakuja kutokea, na kila mwanadamu ataweza kujua ukweli, ataweza kupata mwelekeo. But Malaika, mimi sioni kama anapumzika saa hii. Malaika, mimi sioni kama atapumzika saa hii. Anatafuta kuwin upande wake, anataka watu wamwamini. Ndio maana unaona kila video akipost ni Senior, ni tapeli, ni tapeli, ni tapeli, evidence, nonsense. Saa hii watu wamesha kuelewa wewe ni nani. Wamesha kuelewa, si ya kwamba ni kwa ubaya, lakini watu wamesha kuelewa ni nani. Ungetafuta namna kusafisha jina lako kuliko hizi vitu ambazo unafanya hii kila siku, kila siku. Watu wamesha vizoea. Hiyo mega uliokuwa umepanga ili fail. That means kwamba watu wameshaizoea na sioni kama mtaweza kufaulu mipango yenu. You just focus. Acha wengine pia wa focus, waende mbele, wasonge mbele. Ndio tunakuwa, tunasapotiana, tunakuwa, tunasapotiana, tunakuwa. Si ya kwamba huyu akikua, wewe vita unaanza. No, kumbuka penye umetoka na Senior na ufocus kwa vitu zako. Kama kuna malengo mengine yalikuwa tofauti ambayo ulikuwa nayo, ambayo hatuelewi. Mpaka yule msichana ambaye aki kila mtu alimuona Masai Girl, kila mtu alimuona. Mnamuita, mnaanza kumhoji kwamba kumsaidia, na kila mtu aliona kile, hata video iko. Na mimi hata Senior nimewawekea juzi. Kila mtu anajua kile kilifanyika. Mnakuja kwamba ndio mnatafuta evidence, kuja confuse watu mahali hapa. No. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Basi sisi tunawaombea. Sisi tupo tunawaombea. Sisi tupo tunawaombea. And we wish you all. But mtu ambaye anapotea kwa watu wote ni mtu anaitwa Tande. Hao wengine wameshasonga kwa hatua nyingine, lakini huyu mwingine naye ndiye mtu ambaye amepotea kwa hatua nyingine kubwa sana. Amejifanya kuwa mjua kuliko yeyote. Endelea expose, endelea kuexpose. Sisi tuko tunakuangalia. Lakini mbio za, wanasemaga mbio za nini zinaishia sakafuni. Kiswahili ni ngumu, tulitoka shuleni mapema sana. It means ya kwamba utaenda, utaenda, utafika mwisho, unagundua, oh, kumbe nilitenda, nilifanya kitu mbaya. Sisi tupo. Tupo, tupo, tupo. Ni kuangalia yetu, kuweka jicho, tukiangalia, tukiangalia what will happen. What will happen. What will happen. Make sure na subscribe na like the video.